Yes bana, ni aje, karibu sana. Hii ni Bongo Pod, mimi naitwa PD Gwai. And of course leo niko na moja kati ya watu ambao kwa namna moja au nyingine ni madancers na ni wa muda mrefu sana. Ni aje?
Fresh bro.
Kama kaa, wanakutambua kama nani?
Kama Jokers.
Jokers.
Yeah.
Jokers hii inatokana na nini?
Jokers inatokana na kwanza zewe nilivyo, ubunifu wangu. Ukiniangalia tu mwenyewe utatambua kwamba jamaa huyu ni Jokers.
Okay. Na kujichora hivi inachukua muda gani?
Ni muda mfupi tu kwa sababu kutokana na uzoefu wangu nishazoea. Ya, nimefanya sana, kwa hiyo haichukui muda, ni kawaida tu kwangu.
Unajichora mwenyewe au?
Ya, najichora mwenyewe.
Inakuchukua time gani sasa kwa kuanza kuchora nini, na unajiangaliaje na unajijuaje kwamba bwana mimi sasa hivi niko hivi?
Natumia tu simu yangu ya mkononi kama kioo, najiangalia huku naendelea kujichora. Na haichukui muda, ni chapu.
No?
Yeah.
Nimeona hapa umesema Jokers. Sijui umenielewa. Jina lako halisi ni nani?
Jina langu halisi la baba na mama ni Idrisa.
Idrisa.
Yeah.
Idrisa na?
Idrisa Hamis.
Idrisa Hamisi. Ni mtu gani unamwangalia hasa kwenye swala la dancing?
Kwa mtu ambaye namwangalia ni Chris Brown. Naweza nikasema yule anachanganya vitu vingi, anaimba na dance, mbunifu, anafanya mambo mengi. Chris Brown ni mtu fulani ambaye napenda sana kumwangalia. Hasa kwenye mambo yake ya tasnia. Najifunza vitu vingi kupitia yeye.
Idris, ukiachana na masuala ya dancing, ni mtu aina gani?
Mimi hata kwenye masuala ya kuigiza pia nafanya. Naigiza. Yeah.
Okay.
Naigiza na shughuli tu, si unajua tena mtoto wa kiume huwezi kukaa ukatulia, lazima ujishughulishe mtaani, upite hivi na hivi, mradi mkono uingie kinywani. Yeah.
Okay. Hebu niambie pesa yako ya kwanza kwenye upande wa dancing ilikuwa ni kiasi gani? Na ulifanya issue gani na ukapata pesa hiyo?
Kiukweli kabisa dancer yote ukimuuliza, yeah. Kwanza kwa issue yangu ya kwanza ambayo nilifanya nikaona kidogo at least ni ya Rayvanny kwenye nyimbo yake ya Ngongingo. Japokuwa ilitokea makadablasha mengi na yeye mwenyewe hata akiangalia hii akikumbuka ile nyimbo aliyofanya anakumbuka ni mzozo upi uliotokea kati ya yeye na sisi madensa. Yeah. Ila kiukweli kabisa hakuna tasnia ambayo inalipa vizuri kama gospel. Ya, huo ndo ukweli kabisa na madensa wengi wanatambua. Yaani gospel inalipa vizuri zaidi kuliko Bongo Flava. Kwanza kwenye Bongo Flava madensa wanadharaulika. Na sisemi wote, lakini baadhi ya wasanii 90% madensa wanadharaulika, wanalipwa ujira mdogo, sometimes hawalipwi kabisa. Lakini gospel wanathamini sana sana. Gospel kwanza densa unalipwa vizuri, yani unatoka unafanya kazi kwa moyo, unajua kabisa kweli nimelipwa vizuri na nafanya kazi ya watu kwa moyo mmoja.
Hivi unahisi kwa nini madancers wanadharaulika?
Madensa wanadharaulika, sijui nisemaje. La kwanza tuseme madensa wao wenyewe hawana umoja. Na pia siwezi nikawalaumu kutokana na wao hawana umoja, ni kutokana na nchi yetu. Nchi yetu kidogo naweza nikatoa lawama kwenye tasnia ya music kwa sababu madensa wameweka nyuma. Kwanza mpaka leo hii sidhani kama kuna tunzo za densa bora labda Tanzania. Na kama imetokea ni mara chache sana, tena kwa watu ambao wanafahamika, kwa sababu nikiangalia mtaani competition ni kubwa zaidi ya wale madensa ambao wapo juu, akina Chino kina nani unawajua, lakini madensa wapo wakubwa zaidi mtaani huko. Na wao walijue, yani kule juu hamna, sidhani kama kuna wanasema kuna competition kubwa kama mtaani.
Lakini kwa sababu tunaona madancers wameamua kujivalue wenyewe, wameingia kwenye muziki na tunaona kama kina Chino zamani alikuwa kina Msami, sio umenielewa? Na kuna wale wengine wale nishasahau majina yao, lakini kuna Msami, kuna Chino, unaona, na ana gang yake sasa hivi. Vipi kwa upande wako?
Kwanza nianzie mbali kidogo kwenye masuala ya dancing. Kiukweli madensa tukisimama, kwa sababu madensa tuna, yani ukishakuwa dance tu hakuna dance ambaye hawezi kuigiza, yani hawezi kuimba, unakuwa ushakuwa na ubunifu mkubwa sana, ushajua vitu vingi. Lakini kama niliposema hapo awali, madensa hawana umoja.
Kutokana na hapo awali mtu anakuwa ameaso sana, ameteseka, ameumizwa sana. Kikubwa madensa hawana umoja. Mfano kama wewe, nianzie kwa brother nani, Msami. Msami ana madensa wengi, madensa wapo wengi sana, Msami anawatambua, anawajua, lakini mpaka sasa hivi nikikuuliza labda dojo ya Msami ambayo kawatoa madensa yake kabisa wakubwa, sidhani kama ipo, au kama Msami aishaye kumshika hata densa mmoja mkono, labda kama akawa msanii hivi au nini. Yani kana yani umoja haupo yani kati ya madensa na madensa wenyewe. Na hiyo yote inalingana kutokana na waajiri wao, wao ndio wanasababisha swala kama hilo. Kutokana na ujira, kudharaulika, umeona, yeah. Hatupewi heshima yetu kama dancers. Na kiukweli sisi ndio tunachangia sana miziki yao kukua. Ukiangalia hata nyimbo za Brother Diamond nyingi sana zinakuwa na numbers wengi kutokana na madensa. Ingekuwa mwenyewe sidhani kama anaweza. Hawezi, na yeye mwenyewe anajitambua hilo.
Okay.
Nashukuru Mungu sana sana Rayvanny anajua sana. Yaani bila madensa hawezi kwenda. Na ni wasanii tu wengi. Yeah. Kwa hiyo sisi tuna mchango mkubwa. Kama angekuwa anatambua mchango wetu mkubwa na wanatupa heshima na imani sasa hivi, tungekuwa tuna wasanii wakubwa zaidi wengi, maana kwenye madensa kuna vipaji vingi sana, kuna waimbaji wengi sana, wanaimba, wanajua, wanafanya. Kwa hiyo ingekuwa kama wanaangalia kwa jicho la pili, mimi na imani hata hawa kina nani hawa Niger hawa nani hawa, yani ni watoto sana kwetu. Tuna uwezo mkubwa, ila tu upendo na kusaidiana.
Okay, una kipi cha kuiambia industry kwa muda huu hapa, industry ya muziki kwa upande wako?
Kikubwa ambacho nataka niwaambie industry ya muziki, wanaweza kusema muziki wetu labda unakuwa lakini kwa taratibu sana. Wajichunguze na watathmini kwamba je, hao wanaopush huo muziki wao na video zao zinafanya kuwa na numbers kubwa, wanawathamini au wanawachukuliaje? Lakini mimi na imani wangekuwa wanatuthamini na kutuchukulia kiukubwa zaidi, hata mziki wetu ungekuwa mkubwa zaidi kutokana na sisi ambao tunabuni style na tunatengeneza baadhi ya video zao ziende mbali, zifike mbali zaidi. Hawatuthamini. Ingekuwa wanatuthamini tungefika mbali sana kimziki. Yeah.
Okay. Share na mashabiki zako time hii hapa, una kipi cha kuwaambia na wanakupata wapi?
Kwanza namshukuru Mungu hapa nilipofika. Kingine, bila nyinyi mashabiki zangu siwezi kufika popote. Yeah. Naombeni mnisaidie sana nifike mbali. Kimziki. Bila nyinyi siwezi. Naombeni sana. Pia ndugu zangu wale wa matangazo, nafanya sana matangazo, iwe la kuigiza, iwe kudensi, iwe masuala ya vinywaji nini, vyote mimi nafanya. Matangazo ya design yoyote nafanya. Kwa hiyo tupeane support, tupeane kazi jamani. Bila hichi ndo kipaji chetu na ndo kazi zetu. Tunaenda bila nyinyi na hatuwezi kuenda. Naombeni mtusaidie na mnisaidie.
So watu wanakupataje?
Namba zangu ni 0763 14 95 66. Narudia 0763 14 95 66. Kwa mtandao wa kijamii sana sana, kutokana na changamoto za hapa na pale, nisiwe muongo, za simu ya mkononi, natumia sana Facebook. Facebook natumia kama Tiger Dancer. Ukiingia Facebook angalia Tiger Dancer unanikuta. Na kazi pia ambazo nimefanya baadhi utaziona. Naamini baadhi ya mashabiki zangu wengi watakuwa wananitambua.
E bana, shout out to you ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Huyu ni kijana mwenzetu mpambanaji, na umeona kazi ambayo ameweza kuifanya. So just drop your comment hapo chini ili tuweze kwenda sawa kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya. Mimi naitwa Pili Gwai na hii ni Bongopods. Usisahau kusubscribe na kubonyeza pia kengele ya notification ili kuweza kuwa wa kwanza kupata new updates kila siku and kila saa. We out.